Japo mafuta yameanza kupatikana katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, msongamano inaendelea kushuhudiwa katika vituo tofauti vya mafuta, huku wenye magari wakilalamikia ubaguzi katika uuzaji wa mafuta hayo.
Colin Shitiabayi anaungana nasi hivi sasa kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Hujambo Shitiabayi, tueleze hali ilivyo hivi sasa.
Nimrod na Mashirima hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, haswa mji wa Kitale. Japo bidhaa za mafuta zimekuwa zikiwasili, lakini bado kuna msongamano mkubwa. Kwa mfano, ukiangalia nyuma yangu ni wahudumu wa bodaboda ambao walifika hapa majira ya saa 11 walipopiga foleni. Kuna baadhi ambao walifanikiwa kupata mafuta, lakini kuna baadhi pia hawakufanikiwa kupata mafuta licha ya kupiga kambi ya saa 6, haswa wanapokaa nyumbani.
Naam, mtazamaji, tuwie radhi hapo, tunaona tunatatizika kidogo kwa masuala ya mawasiliano naye Colin Shitiabayi kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Tutampa muda naarifikiwa kwamba hali imekuwa shwari sasa, turejee kwake. Colin Shitiabayi. Naam, ni kama bado matatizo yanaendelea, tutarejea kwake baadaye baada ya hali kuwa shwari kimawasiliano, ili aweze kutupasha mengi tu kuhusiana na uhaba wa mafuta katika kaunti hiyo ya Trans Nzoia, hususan mji wa Kitale.